Ni kwa Mwafrika asiyejua historia yake na ambaye hataki kuitafuta historia ya mtu mweusi na ukuu wa mtu mweusi Afrika, ndiye atakayekubali kwamba mzungu ndiye aliyemfundisha Mwafrika kuhusu kuvaa nguo, ndiye atakayekubali kwamba mzungu ndiye aliyemfundisha Mwafrika aina yoyote ya teknoloji, ndiye atakayekubali kwamba mzungu ndiye aliyemfundisha Mwafrika kusoma na kuandika, ndiye atakayekubali kwamba mzungu ndiye aliyemfundisha Mwafrika madawa, aina zote za matibabu. Ila kwa Mwafrika yeyote anayejua historia yake vizuri A to Z, anaelewa fika kwamba chochote unachokiona hivi sasa duniani ni uwezo, ubunifu na ujuzi wa mtu mweusi. Wao wenyewe wasomi wakubwa, sio wazungu wao wa kawaida ambao mnahangaika nao mitaani. Wazungu wakubwa wanakubaliana na hilo kwamba mtu mweusi ndiye aliyestaarabisha, ndiye aliyefundisha dunia namna ya kuishi haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi mimi na wewe. Sema wao wamechokifanya, wameyabadilisha katika mfumo ambao unakuathiri wewe na kuendelea kuwanufaisha wao. Hicho tu, yani wameutransform, ila hawajafanya chochote kipya zaidi ya kile ambacho wazee wako walikuwa wakikifahamu. Ila ni ukosefu wa maarifa ambayo wao wanayafahamu na wameyaficha usiafikie, ili iwe rahisi kwa wao kuendelea kukupeleka vile wanavyotaka. Twende nikupe mada nyepesi. Picha unazoziona hapa, hizi ni picha kutoka katika hekalu wanaliita Temple of Dendur. Lipo katika nchi ya Egypt au Misri, na kama unavyofahamu wote tunafahamu kwamba Wamisri walioko pale ni wavamizi walioingia karne ya 7, waumini wa Kiislamu wenye itikadi kali za kidini, wakati wanavamia kusambaza dini miaka hiyo. Wasomi wanaelewa hichi kitu, ndio ambao sasa hivi wamejiita kwamba ni Waafrika sasa hivi. Ila kabla ya hao, kabla ya kina Julius Caesar, so Julius Caesar, kabla kina Alexander the Great kuivamia Misri kipindi hicho, Misri ilikuwa ikikaliwa na watu weusi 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 weusi, na ndio maana ilipewa jina na Warumi wa mwanzo kabisa, ikapewa jina la Kemet, ikiwa na tafsiri ya kwamba land of black, ardhi ya watu weusi, au wengine wanatafsiri kwamba land of burnt skin, yani ardhi ya watu ambao rangi yao imeungua. Tuitafute maarifa wazee, tutafute maarifa. Pointi yangu sio huko, ila nimejaribu kukupeleka huko ili uelewe ninachotaka kukimaanisha. Ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Hii Temple of Dendur, ile hekalu ile, naona unaona baadhi ya picha ni tayari kuna uharibifu mwingi ushafanyika. So hivyo ni baadhi ya vitu, na hii ni picha ya zamani kidogo ya miaka 60 hii picha. Ila sasa hivi ninavyoongea na wewe, Marekani kuna jengo moja la makumbusho linaitwa Metropolitan Museum of Art, liko ndani ya mji wa New York. Na wish siku moja nikatembele nikuhadisie kitu ambacho tayari nimekiona. Hilo jengo ndani yake lipo hivi. Haya ndo mambo unayaona ndani ya hilo jengo. Kilichofanyika hapa ni nini? Sio kwamba walichukua wanasanaa wakatengeneza mfanano, hapana. Walinyanyua hii mijengo wakaipakia kwenye boti zao na wakaipeleka kwao kwenda kuiweka, kama walivyonyanyua ile minara inayoitwa obeliski, minara mitakatifu ambayo wazee wetu sisi waliandika maneno matakatifu yenye baraka kwenye ile minara. Ndivyo walivyofanya, wakanyanyua hii mijengo wakaipakia. Na nakwambia hata hizi tunazoita piramidi sasa hivi ni kwa sababu tu ni nzito kutoka, ila kama zingekuwa nyepesi wangezipelekaga kitambo sana, zote wangezitoa. Na kama mjui, miaka ya 70 kama sikosei, mtawala fulani wa Misri kipindi hicho, aliyekuwa rais wa Misri kipindi hicho, aliwahi kuandaa project ya kubomoa hizo piramidi. Kama kweli ilikuwa ni historia ya wazee wake, unahisi ingekuwa ni rahisi kwa yeye kujaribu kuandaa mpango wa kuzifuta hizo piramidi? Aliandaa project na kaajiri vijana karibia kama vijana 2000 kama sikosei. Wakaanza harakati. Walifanya harakati ndani ya miezi 8 kupangua mawe ya ukuta mmoja tu, yani ubavu mmoja tu, na hawakuyamaliza, yani ile layer ya kwanza ya mawe ya piramidi.
Walivyoita mafundi wazuri wa architecture wakawaambia kwamba piramidi ni rahisi kuijenga kuliko hata kuibomoa. Ndio maana unaziona ziko pale. Ndio maana unaziona ziko pale. Ila kama zingekuwa nyepesi pia, kama walivyonyanyua hii minara obeliski, walivyonyanyua hii mijengo, sanamu za kina Farao wamegawana kama wanagawa nguo. Yani walivyochambua chambua wakagawana kama walivyogawa vile vile wanavyokuambia kuhusu Berlin Conference, walivyogawana Afrika kama wanagawana mkate, ndivyo walivyogawana mali za Afrika, na sio Egypt peke yake. Egypt tu inazungumzwa ni kwa sababu kuna mengi mazito ambayo yalishindwa kutoka. Kwa wakabaki wanaipa ile heshima vile. Na ndio maana walikubali uwepo wale Waarabu pale. Ndio maana wamewajaza kule juu. Kwa sababu kuna vingi ambavyo si rahisi kwa wao kuvitoa. Ila Afrika nzima ilikuwa imepiga hatua kiteknoloji. Hadi leo huwa napenda kuzungumza hichi kitu. Zimbabwe kuna kitu kinaitwa Great Zimbabwe. Watembezi au wasomi wanafahamu hichi kitu. Ni ukuta ambao mzungu mwenyewe amefika, anauangalia, anasema hakuna Mwafrika mwenye uwezo wa kujenga hichi kitu. Huu ukuta ulijengwa na alien. Waafrika tuitafute, atafute maarifa. Wazee wako walifanya kazi kubwa sana ambayo uwezo ukaiona. Kilichowaponza, na hii huwa napenda kuiongea mara nyingi sana, kilichowaponza hadi leo mzungu anaonekana ni bora kuliko Mwafrika ni roho nzuri, wema. Chambo cha Waswahili walisema wema kumanyoko, ndio uliowaponza watu weusi. Wema tu, walikuwa na roho nzuri sana, na kila walichokuwa wakikimiliki ilikuwa ni mali ya jamii. Kila chochote walichokuwa nacho ilikuwa ni mali ya jamii. So hata walivyokuja jamaa wakaja na masheria sheria yao, amba hii ni ardhi yangu, hii ni ardhi yangu, wenyewe wanashangaa dunia ni kubwa hii, kwa nini tugombania kaka eneo? Chukua. Wanaandika mikataba, chukua. Wanaandika kwenye makaratasi, ni eneo langu, eneo langu. Mwisho wa siku wazee wetu wanajikuta hawana wanachomiliki. Hicho tu. Ila nakwambia, unaona miaka ya 60 wakati wanakaribia kuzipa nchi nyingi za Afrika uhuru, miaka ya 50 ndio walikuwa kwenye hizo propaganda, walibomoa miji mingi sana ili kufuta historia. Walifanya yani vurugu nyingi sana Afrika kufuta historia. Ila hayo Waafrika wenyewe hawayatambui. Leo wanakuambia kwamba mzungu ndiye aliwafundisha kusoma na kuandika, wakati historia ya kale inathibitisha kwamba maandiko ya kwanza yameandikwa Afrika. Herufi za kwanza duniani kuandikwa chini zimeandikwa Afrika.